Wazawa wenyewe, wazawa wenyewe. Hiyo kuzunguka kote na kuzunguka, nataka nihitimishe. Wazawa wenyewe ni kuhakikisha kupigana, kufa na kupona, tunaleta maendeleo wenyewe, hata kama wengine wanaanza kukasirika, kwa sababu sehemu kubwa unapoingia kwenye maendeleo huwa kunakuwa na makundi mawili, kundi lingine la kupinga, kundi lingine la kukubali. Kwa hiyo tunataka tutangaze leo, kundi lile la kupinga limeshindwa na kundi lile linalosema lazima tuendelee, tutaendelea. Niliwaambia hivi pale usharikani, tunataka kujenga choo sasa cha milioni 150 choo. Nikasema wale ambao wanaona, maana tayari tumeshanunua vyombo vya milioni 157, vyombo vya vipaza sauti. Nikasema wale ambao kanisani hakuna kulazimishwa, kanisani ni hiari. Ukiona wewe huwezi, washa hendiketa, paki gari lako pembeni, wanaotaka kupita wapite. Usituletee mizengwe, ukatuletea vijiti, ukatuletea mambo ya uchawi ili tusifanikiwe. Nataka nikwambie uchawi utashindwa na sisi tutafanikiwa na tutasonga mbele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku nyingi wapinzani walikuwepo. Wewe kazana. Wewe kama unapinga kwamba tusinunue kiwanja, tusijenge, wewe kazana kabisa, kanyagia. Lakini nataka nikwambie wewe kanyagia kwa gia zote, lakini tutapangua gia moja baada ya jingine. Utaona tunatoka, tunaendelea, tunasonga mbele na tunaendelea. Na mwisho wa siku tutakuwa na zinga la kanisa, usharika wa Saku. Tunamuona hawa jamaa hawataki kabisa kujenga, hawataki kabisa. Na ile roho ya zamani aliyoiona Hagai ndio wanaiona kina Rosi leo, ndio wanaiona kina mchungaji mgeni leo, ipo mpaka leo. Na wengine wanasema tutaona, tutaona. Wewe endelea hivyo hivyo, tutaona. Na mimi napenda sana watu wa namna hiyo, nawapenda sana wanaosema tutaona, nawapenda kweli kweli. Tena hata unaweza ukajitokeza kusema mimi sitaki mnunue hicho kiwanja. Yaani wewe jitokeze kabisa ili tujuane. Bwana asifiwe. Ila huwa hawajitokezi. Sasa Hagai anapambana na hawa jamaa. Anawaambia hivi ndio wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba za mapambo. Mnaishi nyumba za mbao zilizopambwa. Mnaishi kwa raha kabisa. Anasema zitafakarini njia zenu. Leo tunahitaji kuzitafakari njia zetu. Nilikuwa najaribu kuangalia eneo hili la Saku, sio Uswahilini. Sio kama Manzese wapi, sijui wapi huko, wapi Keko, sio Uswahilini. Eneo hili wanaoishi kwenye eneo hili ni wale wenye nazo. Unabisha? Kwanza unaishi kiwanja cha kupima kilichopimwa na serikali. Kuna mtu anaishi kiwanja cha kienyeji huko? Unaishi kiwanja kilichopimwa na serikali. Na kiwanja kilichopimwa na serikali huwezi kujenga kibanda kibanda tu kama hivi, kibanda kilivyojengwa hivi. Huwezi kujenga kibanda kama hiki. Ni kibanda cha kufugia kuku hiki. Ni banda la kufugia kuku hili. Simuona wale wanaofuga kuku? Unataka kuniambia sisi kuku humu?
Ni washirika, sisi kuku. Alafu tumewekewa na waya kabisa. Maana makuku ili tusifanyeje? Tusichomoke. Ha! Na sisi tunaishi kwenye viwanja vilivyopimwa na serikali na Rukubi. Alafu tunaishi kwenye mabangalo, kwenye majumba makubwa, sio vibanda vibanda. Alafu nikwambie kitu kingine. Yaani hapa kwa nyumba hizo zilizojengwa, watu wawili tu, mwinjilisti, watu wawili kwa majumba hayo yaliyojengwa, waliojenga binafsi, watu wawili hapa wanaweza kusema kwamba mimi natoa 15,000, milioni 15 na mimi milioni 15, tunamaliza, tusisumbuane, mchungaji usisumbue, usipige mikelele hapo. Watu wawili tu. Watu wawili tu tunatoa. Wewe ndiye mchungaji, endelea na mambo mengine, endelea kuchapa injili. Masuala ya kuchanga, masuala ya michango tuachie sisi. Nataka tuone watu wa namna hiyo kwenye kanisa.